And we can square this thing as men.
I have heard the governor of Samburu say he's ready to face me. The duel that people want to see is not a physical duel. It is for you to come before the Public Accounts Committee.
Anakuja kusumbua Samburu yetu. Wewe kasia Sifuna.
And you can also not threaten Sifuna. I am still a member of the County Public Accounts Committee.
Hii kiherehere ambayo wewe uko nayo Uhuru ulitoa wapi?
Na Uhuru Kenyatta ameongea hajaongea? Uhuru Kenyatta ameongea hajaongea?
Anaongea ni kama unaishi ndani ya mapua yake.
Kuna tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Ya, wanasiasa ni wengi, viongozi ni wachache.
Kama kuna makosa tulifanya ni kukuchagua wewe miaka 10.
Uhuru today says he warned us as a country. Uhuru has been the biggest perpetrator of the position that this government has taken the country out of.
Ona niĩ ndacokire gwitũ Icaweri na niĩ no ndĩrathikĩrĩria ground.
Nataka nikuambie my elder brother Uhuru Kenyatta, I have heard you. Nimekusikia.
When Uhuru brought you to government, you are not Mwangi, you are not Kamau.
In this world, you will learn that when you differ, there are people who take their differences to personal level.
The people in government should be busy. They should actually not have broken for Easter holiday. They should be busy dealing with three things. One, allocating enough resources for subsidies, because Kenyans are not going to shoulder the disruption in oil prices.
On Friday, Good Friday, kumekamatwa watu mambo ya petroli. Jana nilikuwa natetea hiyo watu walishikwa, lakini sasa usiku ndio nimepata maneno kamili. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex.
It is disappointing to see that the people in government are prioritizing politics now, going around the country to politic, when the country is facing an imminent crisis as we go to the mid of April.
PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua, na wakahusisha Lee Kinyanjui, wakahusisha Opiyo Wandayi, wakatafuta meli, wakaunda maneno hapo, pia wakatengeneza karibu 500 million.
Mwambieni Gachagua arudie dawa zake pale.
He said the economy will collapse. It has not collapsed. He said SHA was fake. Right now he's prophesizing doom. He talked about many other ills of government. To the contrary, they have prevailed. And he himself, in his own account, has listed the achievements of this government.
Sasa wewe ni rais ya saa ngapi unanyang'anywa biashara na ile watu wameandika kazi? Ndiye akaamua kuwashika kwa sababu ni wezi, ni mwizi anaibiwa na watu yake wafanyikazi. Sasa hii wafanyikazi wanaibia mwi, na unajua mwizi hataki kuibiwa. Mwizi afadhali uibie mtu ya kawaida. Mwizi anasikia uchungu sana ukimuibia.
Hey. Si namna hiyo?